Yule kaka simfahamu jina ila namuelewa sana, natamani nimpe namba.
Ikoje ikoje?
Mkaka fulani hivi mrefu amenyoa sipanki.
Atakuwa Ima Kiduku huyo. TV na hii ni Mabasi TV. Tuko na exclusive interview na mwanadada hapa. Hey sister, kwanza hongera, umependeza.
Asante.
Umetumia gharama shilingi ngapi kutengeneza huo msuko?
25,000.
Ah, hongera sana bana. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose nani?
Rose Makoyo.
Mkazi wa wapi?
Mwanza.
Mwanza. Ah, ni usafiri gani ambao unapenda sana kuutumia wakati ukiwa unatoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam?
Katarama.
Kwa nini Katarama?
Ah, kwa sababu kwanza ni usafiri ambao hauna changamoto za hapa na pale, afu pia unafika kwa wakati.
Ni muda gani umesafiri na Katarama toka umeanza kusafiri na Katarama kutokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam?
Na miaka 2.
Unautumia au umesafiri mara mbili kwa mwaka au?
Yaani mara kwa mara, kwa sababu mimi biashara zangu ni za kusafiri. Mara kwa mara natumia Katarama.
Kipi ambacho kilikuvutia kwenye kampuni ya Katarama ikawa ni tofauti na hizi kampuni zingine?
Kwa sababu yani napotoka hapa kufuata mizigo yangu, kwanza hata nisipopanda mimi kuileta mizigo nafika kwa wakati mizigo, na pia hata nikija pia vile vile nafika kwa wakati. Ina maana siwaboi wateja wala wao hawaniboi.
Wanasemaga kwamba hakunaga kizuri ambacho huwa hakikosi kasoro. Pengine unapokuwa unasafiri na kampuni ya Katarama unahisi kuna sehemu gani ambapo huwa wanachuja maybe upande wa huduma na nini ama?
Ha, upande wangu mimi labda wangetuongezea, wangetuboreshea, labda wakatukia Azam TV, unyama ni mwingi.
Ah, kwa hiyo kumbe basi la Katarama hazina wifi au zina wifi?
Zimo, ila kuna muda nahisi labda network. Unajua kuna sehemu mnafika network inakuwa shida.
Unamshauri nini mtu ambaye hajawahi kupanda Katarama labda pengine?
Amekosa vingi sana. Yaani amekosa, amepitwa. Huku kumenoga bwana. Ndio.
Before Katarama ulikuwa unatumia usafiri gani mwingine kabla hujahamia Katarama?
Kabla sijahamia Katarama nilikuwa natumia Suberi.
Zuberi.
Lakini da unafika umechoka sana. Yaani kuumwa ndo usiseme. Yani miguu imevimba. Hapana ile gari.
Hiyo ndio ilikukata kabisa ukasema ngoja nikaonje utamu wa Katarama.
Ilikata yani mpaka pwani. Yeah, yani mpaka yani ilifikia hatua hata nikiagiza mzigo.
Una nini cha kumshauri bosi wa Katarama?
Bosi wa Katarama naomba tu aongeze magari.
Watu tayari mmeshampokea.
Yaani tumepokea mno kwa kishindo.
Tayari kashaongezea sasa hivi, kama ulikuwa ufahamu, sasa hivi ana basi karibia 17. Kuna series zimeingia basi mbili. Je, umejipanga tena kusafiri lini na Katarama?
Yeah, yaani hata kesho mimi nina safari. Hapa nishakata tiketi.
Sisi namba ngapi?
Namba 18.
Ah, acha. Ni dereva gani ambao unamkubali sana wa kampuni ya Katarama, labda kama unamfahamu kwa jina labda?
Yule kaka simfahamu jina ila namuelewa sana. Natamani nimpe namba.
Ikoje ikoje?
Mkaka fulani hivi mrefu amenyoa sipanki.
Atakuwa Ima Kiduku huyo ama?
Itakuwa simfahamu jina ila nahisi itakuwa ndo huyo.
Bana, sisi tunaotea tutakuwa huyo ni Ima Kiduku. Ima Kiduku, kuna mwanadada huko kashakuelewa bana.
Nakuelewa sana blaza. Unatisha sana barabarani.
Bana, na hii ni Mabasi TV.